Nation. Ideas that are progressive and will lead our people to prosperity. Your Excellency, I want to kuwa na yeye. And parcel of Kenya. Pasiwe na Mkenya yeyote atakayetengwa sababu ya dini yake, rangi yake ama kabila lake. Najua Mheshimiwa Rais, hata jana jioni nimeona news. Hawa ndugu wetu wa media wakiuliza, has Luo Nyanza come to the rescue of Ruto from the restive mountain? And I want to assure you, Your Excellency, the mountain is not restive. The mountain is intact behind you, because just as the mountain is part of Kenya, Luo Nyanza is part and parcel of Kenya, just like the coast and the northern Kenya is part and parcel of Kenya. And never again, Your Excellency, shall we allow leaders for their own selfish and sectarian interests, Your Excellency, to divide our people on the basis of where they come from, on the basis of their ethnicities, or even the political parties they are affiliated to. Tukushukuru Rais, umetuonyesha kwa vitendo vile tunafaa kuishi pamoja na tuungane kama Wakenya wote. Kwa hivyo sitaki sema mengi zaidi ya hayo. Watu wa Homa Bay, mumesema tusonge pamoja. Tusonge pamoja. Rais William Ruto akiwa hapo, John Mbadi akiwa hapo, na baba akiwa AU. Na mimi niwaambie, wakati tulianza safari na rais ya mambo ya National Dialogue na Mheshimiwa Opiyo hapa aliyekuwa minority leader, there are many people who never believed that this country can unite. But Your Excellency, because you and Baba Raila Odinga, you believed in the greater good of all the people of this country. You have united our country, and we shall remain united. And we shall not allow anybody, irrespective of what position you hold, to divide the people of Kenya again, ever again. Si baba aendelee AU? Mumesema baba anguke nayo pia AU. Si mumeona Afrika mzima imeungana kwa baba? Na mimi niwaambie, sisi wote bila kuangalia dini, kabila ama chama cha kisiasa, tuko nyuma ya Raila Odinga aende AU as a Kenyan and a great nationalist and a patriot of Africa. Kwa hayo mengi, naomba kwa heshima mnikubalie nimkaribishe Mheshimiwa Governor wa hapa. Mnajua governor hapa? Aliyekuwa chairman bunge wa finance, Nyasuna Gladys Wanga mwenyewe, tumkaribishe kwa makofi.
Asante sana. Asante. Jo Homa Bay untie. Josuba untie. Ane osiepe nyang' mobiro moyuoro ka. Mobiro rwako president wa dala ka. Asante sana. Your Excellency, karibu sana Homa Bay. Homa Bay mzima iko hapa. Jothurwa chal ni mier odong' nono thurwa Homa Bay ka. Dhano te obiro ka koso kobiro. Your Excellency, I am welcoming you to Homa Bay as the governor of Homa Bay, but also as the national chairman, taking over from Mbadi as the national chairman of the largest party south of Sahara And north of River Limpopo, the party OD. Let me recognize, wacha niwatambue MCAs wa Homa Bay tena. Tafadhali msimame mpunge kwa hewa. I recognize the Speaker of Homa Bay County Assembly, Bwana Julius Gaya. Majority Leader, asante sana. And the area MCA here, Madam Susan. MCA, simameni tu huko mahali muko mpungue hapo kwa hewa. All the MCAs are here to support Mheshimiwa Mbadi. I also would like to recognize my DG, Mheshimiwa Joseph Oyugi Magwanga, asante sana. CCs from Homa Bay, tafadhali msimame. Asanteni sana for coming as the CCs from Homa Bay. Because I'm the chair of ODM, also allow me to recognize, tafadhali mweke amani hapo, allow me to recognize the Secretary General of the UDA Party, Hassan Omar, ambao pia ni mbunge wa EALA. Karibu sana. Before I speak, kuna wale ambao wako hapa wameingia nyuma, nataka kuwatambua waseme moja mawili. Mheshimiwa Masara, tafadhali just wave where you are. Asante, mbunge wa Suna West. Mheshimiwa Nyamita, mbunge wa Uriri. Asanteni sana. Sasa wacha nimuite kwa dakika moja Minority Leader in the National Assembly, Mheshimiwa Junet Mohamed. Josuba Rwaknauru Junet Mohamed. Karibu Bwana Junet kwa dakika moja tafadhali.
Watu wa Gwasi, hamjambo? Hamjambo tena. Ungima, unkare. Mokwongo, akelo mos maduong' mowuok kuom owadwa matin Raila Amolo Odinga. Orwako. Oora ni mondo warwak Rais Ruto mondo wanyise weche duto ma wan go mondo wahero wachone mag dongruok duto. To adwa wachonu jodalawa ni e mbele kanyo nyocha nawachonu ni nyocha wawuok, nyocha nyithindo moko wuok kama tek, nyithiwa mana wan mwanyuolo. To wan wayie kodgi gi gik mane giwacho. To kata kamano, nawacho negi ni kwasewacho gigo duto, to nyaka wang'iuru ni nyime kanyo dipo ka walwarie bugo maduong'. Mana akwero uno oyo, yawa, wang'iuru mbele. Wacha tuangalie mbele, tusiendelee na hii mambo ya euphoria ya kusema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Ruto akienda basi sisi ni nini baadaye? Akienda ni nini baadaye? Si niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa. Niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa. Basi sasa tuko hapa. Tuko hapa na Rais Ruto amekuja kututembelea, na yeye ni mtoto wetu kutoka hapa hapa milima. Yeye pia tu, sisi pia tuko na milima, na hata kwake pale ametoka ni milima. Milima sio moja ile ina kubwa inaitwa Kirinyaga. Milima ni yo, hata sisi tuko kwa milima. Sasa amekuja, ako na sisi, na tumekuja sasa kumwekea shida zetu zote za maendeleo. Kwa hivyo mimi, Rais, leo mimi nimekuja hapa sikutembea na wewe kwa miradi, kwa sababu nimekuja kwa rafiki yangu na kijana yangu John Mbadi. Huyu Mbadi nimeanza naye bado akiwa yeye ni accountant tu, hakukuwa mbunge. Nilianza kutembea na yeye, nikakuja hapa kumkampenia mpaka akafaulu akaingia bunge. Na mimi nimekaa na yeye mpaka saa hii. Na rais, mimi ninakuambia Tumekupatia hawa vijana wetu ambaye ni cream ya party yetu. Hawa ni cream ya party yetu. Tumekupatia pia Wandayi, tumekupatia Mbadi. Mimi nakuomba Rais, patia hawa kazi, patia hawa kazi. Hawa ni kama ile ng'ombe ya kulima. Hawa ni wafanyikazi, watakufanyia kazi ya kutosha, na tunataka hawa wasikuje hapa kurandaranda kuleta mahindi sijui nini, wawachane na hiyo, wafanyie kazi Kenya na ionekane hiyo wanafanya kazi. Rais, we patia hawa nafasi ya kufanya kazi na utaona vile hao watafanya. Rais, mimi tumekushukuru kwa hiyo, na ndio nimekuja hapa leo kukuambia asante sana kuwapatia hawa vijana wetu. Lakini sisi kama chama tuko gangari na tunafanya, tunaongea, tunaendelea kuongea na tutaendelea hivyo mpaka tumalize. Na tukuja hapa so kukukaribisha, na wewe umekaribishwa kama mgeni wetu. Asante sana, Mungu akubariki.
Youth leader amejaribu Kiswahili, sio mdomo chetu, lakini ameongea. Kuna magavana ambao wametembea hapa, nataka kuwatambulisha, niwapatie dakika moja moja tu wasalimiane kwa watu wetu. Nitaanza na gavana kutoka Uasin Gishu, anaitwa Koti Moja. Governor, karibu, governor of the newest city, the city of Eldoret. Karibu sana governor. Just 1 minute.
Asante sana mwenzangu governor, watu wa Suba, watu wa Chamge. Nimetumwa na watu wa Uasin Gishu kuleta risala ya heri njema kwa ndugu yetu Mbadi, na pia kushukuru urafiki ambao tumefanya broad based government, na tunatakia baba akuwe chairman wa AU. Mungu awabariki.
Hivyo ni vizuri sana. Sasa nimtambue gavana wetu kutoka Kisii na deputy party leader wa chama kikubwa zaidi kwa south of Sahara and north of River Limpopo, Governor Simba.